Lakini kuna swali ambalo wengi leo wanajiuliza kwenye mwili wa Kristo, kwenye kanisa. Wanasema, je, kuna ulazima wa watumishi wa Mungu kwenda shule za Biblia kupata elimu ya theolojia? Na je, hapo awali kulikuwa na watu ambao wamepitia shule na uangalizi wa elimu na mafunzo kwa ajili ya ubora na utendaji wa kazi yao ya utumishi waliofanya hapa chini ya jua? Hebu tuangalie kwa haraka haraka. Nataka tuanze kuangalia, tumwangalie Musa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22, anasema Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri na akawa hodari sana katika maneno na katika matendo yake. Elimu ya Kimisri ilimsababisha Musa kuwa hodari katika matendo na katika maneno yake. Musa huyo ambaye ameandika vitabu vitano vya mwanzo vya Biblia kuanzia Mwanzo, alikuwa hodari katika maneno yake na matendo yake, ni kwa sababu tu ya elimu, ujuzi na ufahamu aliopata wa shule kule Misri. Wengi wanasema mbona Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 nasema Musa alikuwa ni mzito wa maneno, alikuwa ni mzito, alikuwa ana udhaifu wa kigugumizi. Uzito wa kigugumizi hauendani, hauondoi maana ya uhodari wa maneno na matendo yaliyotokana na elimu aliyopata akiwa Misri anakuwa. Kwa hiyo elimu ilimsaidia sana Musa. Na Kutoka sura ya pili sura ya mstari wa 11 hadi 25 tunaona Musa alipata elimu ya ubora wa uandishi na mathematics na hesabu, pia katika arts mbalimbali kwa sababu ya elimu ya Wamisri. Na Musa huyu huyu katika utumishi wake aliweza kufanyiwa mentorship, aliweza kufanyiwa uangalizi katika utumishi wake na baba yake mkwe Yethro. Kwenye Kutoka sura ya 18 mstari wa 14 hadi 26, alikuwa na mtu wa kumshauri, mtu wa kumwonya. Na hata hivi leo tuna umuhimu wa sisi watumishi wa Mungu kuwa na mtu juu yetu mwenye hekima zaidi wa kuweza kutushauri, kutufundisha na kutuonya. Hata Musa aliweza kufanyiwa hivyo na Yethro, baba mkwe wake. Mtu mwingine tunamwangalia, mtu wa pili anaitwa Samuel. Samuel yeye ndo aliyeanzisha shule ya manabii, shule ya wana wa manabii. Ukiangalia katika Samuel wa kwanza sura ya 7 mstari wa 17 na pia Samuel wa kwanza, Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 18 hadi 24, utaona walikuwepo wana wa manabii. Walikuwa na manabii zaidi ya 7,000 ambao walikuwa hawajainamia miungu ya Baali, miungu mwingine, walikuwa wakiabudu miungu ya Israeli, Mungu wa Israeli. Tunaona kule Naiothi nyumbani kwake Samuel nabii alianzisha shule ya wana wa manabii. Alikuwa akiwatrain, akiwafundisha na akiwapa hekima na revelation manabii na wale wa kutumika katika vipawa vya roho ya unabii. Kwa hiyo shule ya manabii ilikuwepo, shule ya Biblia, shule ya Mungu, elimu ya Mungu kwa habari ya utendakazi na utendaji katika vipawa na karama ambavyo watu walikuwa navyo wakati wa Agano la Kale. Kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 7 tunaona hata nabii Elisha wakati anamfuata nabii Eliya wakati anapalizwa, walikutana na kundi la manabii zaidi ya 50. Walikuwa na ufahamu na elimu ya unabii na walijua kwamba Eliya anapalizwa, na walijua kwamba Elisha yuko anamfuata, anamng'ang'ania ili aweze kupokea double portion, aweze kupokea upako maradufu. Tunamwangalia mtu mwingine anaitwa Mtume Paulo. Yeye alikutana na rabi na mwalimu Gamalieli kule Yerusalem, na alimfunza sheria ya Kiyahudi na sheria ya elimu ya Mungu. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 22, Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 3, Gamalieli ambaye alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni rabi, alimweka chini Mtume Paulo na kumfundisha habari za sheria. Tunaona Mtume Paulo aliweza kupata elimu ya maandishi ya Kiyahudi kama Mfarisayo, kama Farisei, kama Mfarisayo, na vile vile kuwa na elimu fasaha ya uandishi, literature ya Kigiriki. Ndio maana katika uandishi wa vitabu na nyaraka alizoandika Mtume Paulo ulikuwa ni uandishi wa elimu ya juu sana ya Kigiriki. Aliweza kuipata elimu hiyo chini ya uangalizi ya Rabi Mwalimu Gamalieli kwenye Matendo ya Mitume 22 mstari wa 3. Pia hata yeye Mtume Paulo tunamwona baada ya kuchunga kundi na kukutana na watu na kujaza Roho Mtakatifu, baada ya kuwekea mikono, aliweza kukaa na watu na kuwapa elimu ya Biblia, kuwapa shule ya theolojia. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 6 hadi wa 9, tunaona aliweza kuwa na darasa na muda na elimu ya Biblia kwa mtu mmoja mmoja, akiwafundisha ndani ya miezi mitatu, akiwafunza na kuwapa elimu fasaha baada ya kupokea Roho Mtakatifu, shule ya Biblia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 6 hadi wa 9. Mtu mwingine tunamwona ni Timotheo. Timotheo kabla ya kukutana na Mtume Paulo, ukisoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 17, tunamwona Timotheo alikuwa na elimu ya Biblia kupitia kwa mama yake Eunice na bibi yake Lois. Alipata mentorship na bibi yake na mama yake Eunice. Baba yake alikuwa ni mpagani, lakini mama yake Eunice pamoja na bibi yake Lois waliweza kummenta na kumpa elimu fasaha na kumtengeneza na kumfanya kuwa kiongozi mzuri, mpaka alipokuja kukutana na baba yake wa imani katika Kristo Yesu, Mtume Paulo, kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 14, pamoja na Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 19 hadi wa 20 na Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Baada ya kukutana na baba yake Mtume Paulo, aliweza kupata elimu ya awali ya Biblia na mama yake Eunice na bibi yake Lois. Kwa hiyo elimu ilimsaidia Timotheo kuweza kuonekana ni mtu ambaye anaweza kufundishika na mtu anaweza kuaminiwa kuweza kuchunga kundi la watu, kwa sababu alikuwa na elimu ya awali ya mama yake na bibi yake. Na alipokutana na Mtume Paulo, aliweza kumuongezea elimu ya Mungu katika ufunuo wa Yesu Kristo na kuweza kuwa ni mtumishi mzuri kabisa, aliweza kutumika kwa ajili ya kufanya kazi ya huduma. Tunamwona mtu mwingine anaitwa Tito, Titus. Tito aliweza kuwa mentored na Mtume Paulo kwenye Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 na Wagalatia sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunaona baada ya Mtume Paulo kukutana na Tito kwenye Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 13 na Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 6, tunaona Mtume Paulo aliweza kummenta, aliweza kumpa elimu shule ya Biblia, shule ya theolojia kijana Tito, na akaweza kuwa ni mtu mzuri kabisa ambaye aliyefaa na kuaminika kwa ajili ya kuwalea wengine na kuwa kiongozi wa kanisa. Lakini pia yuko mtu anaitwa Apolo. Apolo, Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 hadi 26. Tunaona Matendo ya Mitume sura ya 18 kuanzia mstari wa 18 mpaka 26. Kuna kijana anaitwa Apolo. Huyu alikuwa na elimu tu ya ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Lakini alitokea mtu mmoja anaitwa Priscilla, mwanamama huyu ambaye alikuwa ni apostle, ni mtumishi wa Mungu, mpaka mafuta wa kike, alikuwa ameolewa na Aquila. Aquila walimchukua baada ya kugundua na elimu tu ya ubatizo wa maji mengi wa Yohana Mbatizaji, wakakaa naye nyumbani wakamfanyia mentorship na wakaweza kumfunulia habari za ufunuo wa Yesu Kristo, elimu ya Biblia, elimu ya Mungu, elimu ya wokovu. Na baadaye Apolo akaja kuwa kijana mzuri kabisa, na hata alipokutana na Mtume Paulo aliweza kuaminika na kuweza kuchunga kundi kubwa na kuwafundisha. Mtume Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 9, anasema mimi nilipanda neno la Mungu kwa nafsi za watu, lakini Apolo yeye alimwagilia maji. Yaani aliendeleza kuwafundisha baada ya kupikwa na Priscilla na Aquila, aliendeleza kuwafundisha wale ambao Paulo mtume aliweza kuwafundisha hapo awali na kuwekea mikono na kujazwa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo pia akiwa na miaka 12, ndani ya miaka 18 aliweza kujifunza katika masinagogi, katika tempo za Mafarisayo, Masadukayo na scribes na waandishi. Alijifunza habari za manabii walichokiandika na kile ambacho Musa alikiandika katika Torati, katika sheria, na alifunza akatafuta kile ambacho alichoandikiwa yeye, kilichotabiriwa na kuandika katika namna ya mafumbo na katika namna ya figurative, katika namna ya mafumbo kwa vitabu vya manabii na vitabu vya Musa alivyoandika katika sheria. Kwa hiyo elimu ilikuwa ni muhimu sana, ilikuwa ni muhimu hata kwa Yesu Kristo, yeye aliye Mungu ndani ya mwili, aliweza kupata nafasi ya kujifunza kwa Mafarisayo, Masadukayo na waandishi na scribes. Pia tunaona Yesu Kristo kuambatana kwake na wanafunzi ndani ya miaka mitatu na nusu ilikuwa ni faida.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 23. Tunamwona mstari wa 13, Matendo ya Mitume sura ya 4, baada ya Mafarisayo na Masadukayo na wazee kusikia kile ambacho Petro na Yohana walikuwa wakifundisha, waliposikia wakasema watu wao walikuwa hawana elimu kabisa, lakini namna wanavyowafundisha watu, namna wanavyofunua elimu Biblia, wanavyonyambua maandiko na kuyafunua, watu hawa wakatambua kwamba walikuwa na wanaambatana na Yesu Kristo ndani ya miaka 3.5. Kwa hiyo kuambatana kwa Yesu Kristo miaka 3.5 ilikuwa ni sehemu ya shule ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Na hata Yesu Kristo alipokufa na kufufuka na kupaa na kuondoka zake, walikuwa wana uwezo mkubwa katika ufahamu wa kumwelezea na kuyaelezea maandiko ambayo mitume na manabii waliandika hapo awali. Wako watu wengine akina Nicodemus katika Yohana sura ya 3. Nicodemus alikuwa ni rabi, alikuwa ni mwalimu wa Kiyahudi. Kwa sababu ya kutunza tu heshima yake katika jamii ya Kiyahudi, alikuwa anamtafuta Yesu Kristo usiku wa manane aweze kujifunza habari ya kweli na habari ya neema. Mwanafunzi mwingine alikuwa anajifunza kwa siri siri, alikuwa ni yule Yusufu tajiri. Alikuwa anamfundisha, alikuwa ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa siri siri ambao Yesu Kristo alikuwa akiwafundisha. Na huyu Yusufu ndio aliweza kuongea na serikali, serikali ikaweza kutoa kaburi kwa ajili ya kumzika Yesu Kristo. Alikuwa ni mwanafunzi mwenye faida, baadaye alitumika katika maziko ya Yesu Kristo kuandaa kaburi la kumzika Masihi. Pia Nicodemus kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 39 ndiye alipeleka ubani, uvumba, marashi, manukato baada ya maziko, wakati wa maziko wa Yesu Kristo. Huyu Nicodemus pamoja na Yusufu tajiri walikuwa ni wanafunzi wa siri wa Yesu Kristo, walikuwa wakimfuata Yesu Kristo kwa siri kujifunza habari ya neema na habari ya kweli. Biblia inasema katika kitabu cha waraka kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 27 kwamba yuko mafuta, yuko upako halisi ambaye ni Roho Mtakatifu ndani yetu anayetufundisha, ana uwezo wa kutufundisha ndani yetu. Lakini haimaanishi kwamba hakuna umuhimu wa kuwa na mentors, kuwa na walimu mbele yetu. Paulo na mitume wengine akina Priscilla na Aquila waliweza kuwa ni sehemu pamoja akina Eunice na Lois waliweza kuwa ni sehemu ya kuwamenta watu katika elimu fasaha ya Biblia na kuwajenga watu katika kazi ya utumishi iliyoko mbele yao. Ni kwa sababu Roho wa Mungu aliwaongoza kuwafundisha na kuwamenta na kufanya uangalizi kwa watu wengine. Hata Agano la Kale, Musa na kina Samueli, na tunaona katika vitabu tulivyosoma, waliweza kuwa ni sehemu ya kufundishwa na watu wengine. Kwa hiyo hatupasi kupuuzia shule ya Biblia, shule ya theolojia. Tofauti ya Agano la Kale na kanisa la awali na hivi leo ni kwamba theolojia au elimu ya Biblia au elimu ya Mungu wakati huu ni kwamba imethibitishwa na kuwa chini ya uangalizi wa serikali. Ni utaratibu tu wa nyakati hizi, lakini elimu ya Biblia na shule ya Biblia, elimu ya theolojia ilikuwepo Agano la Kale hata katika kanisa la awali. Hatupaswi kupuuzia kama watumishi wa Mungu, kuna umuhimu wa kuyambua maandiko na kujifunza elimu ya Biblia ili tuweze kuwatumikia watu. Zama hizi zimebadilika, ni zama za sayansi na teknolojia, ni zama za wasomi. Tusipopata elimu fasaha, tutawalisha watu kitu ambacho